Kwa shule hiyo umetokana na mizozo inayoendelea kati ya maofisa wanaohusika kuhusu fedha za CDF. Wadau wa elimu wanasisitiza haja ya serikali kushughulikia swala hili, kwani wanafunzi wengi wanakosa miundombinu.
Not even have an opportunity to step on them. But when our juniors, our
The school has not been receiving funds from the CDF since the school is physically in Laikipia County, but it is administered from Nyandarua County. The two constituencies, that is Laikipia West and Oljororok, we do not receive any grants.
Viongozi wetu haswa wa kiserikali watilie maanani sana kufuatilia jambo hili ili tuweze kujua mahali ambapo tumesimama, ili tujue shida zetu tutazipeleka Nyandarua ama tutazipeleka Laikipia.
Kuna mrengo ambao unasema ukiangalia kwenye ramani shule hii iko katika gatuzi la Laikipia, wengine wanasema iko katika gatuzi la Nyandarua. Nitakupa mfano mmoja. Unapata wakati kuna mgao wa CDF ama kuna ufadhili ambao unatakikana kufanyika katika mashule, unapata hapa hawapati, na inabidi sasa sisi kama wanafunzi wa kitambo tujaribu kusaidiana na taasisi hii.
We came up with the idea now, after we raise a certain amount of money, we now tile all the classes.
So public schools, they require the entire ecosystem and the entire stakeholders of the school to come and support. So as alumni, we recognize that there is a role we can also play, not just even in providing physical resources, but also mentorship.
Na bila shaka mtazamaji, dakika